Makubaliano ni yalikuwa kipindi hicho ni shilingi 30,000, lakini anayelipwa ni mzazi kule. Kwa hiyo binti anafanya kazi, anayelipwa ni mzazi kule.
Baadhi ya vitendo vya ukatili kwa wafanyakazi wa ndani vinavyoripotiwa ni kufanyishwa kazi ngumu na waajiri wao, baadhi ya waajiri ujira kulipwa familia na wengine wakiwatumikisha chini ya umri wa miaka 14. John Muhula ni mwenyekiti wa mtaa wa Susuni katika halmashauri ya Ilemela, ana ushuhuda wa kesi ya mfanyakazi wa ndani aliyetumikishwa na ujira kulipwa familia.
Wamegombana kati ya mwajiriwa na mwajiri, huyu binti anafukuzwa, anaambiwa mshahara wako nilishalipa tayari kwa nani? Kwa mzazi. Kwa hiyo anatakiwa tu kuondoka, hasitoke na chochote, kwa sababu mzazi alishafanyaje? Alishapata mshahara wake.
Madhira kama haya yapo mengi na yanatia shaka, ikionekana jamii inapaswa kutambua thamani ya kundi hili.
Kubwa zaidi tunapokutana na hawa watu ni kuwapa elimu ili angalau waweze kutambua sheria inataka nini, lakini pia watambue sheria ya mtoto ina.
Ni watoto ambao wanatusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana kwamba waajiri wengi hawashindi nyumbani, wanashinda kwenye majukumu. Unamwachia mtoto pale nyumbani. Kwa unapomwachia mtoto nyumbani, basi muheshimu yule binti ambao anabaki na yule mtoto wako, ili aweze kulelea pia familia yako.
Mwendelezo wa mafunzo kwa viongozi yanayotolewa na shirika la Wote Sawa, polisi kata wilaya Ilemela, wakieleza wazi sheria itakavyosimamiwa kwa wale wanaokiuka.
Wajibu sasa wa kwenda kutoa elimu huko mitaani kwenye kaya mbalimbali, ili mwisho wa siku tuwe na jamii ambayo ni bora na jamii ambayo inatambua wajibu wake linapokuja swala la ajira za watoto.
Kila mmoja ana haki ya kupata kile ambacho anahitaji kupata kwa mujibu wa sheria. Hivyo sasa, kila mwananchi anapaswa kuacha tabia mbaya, tabia ya ukatili wa kijinsia, hivyo na kufuata utaratibu.
Demitila Faustin ni msimamizi wa makao kutoka shirika la Wote Sawa. Matumaini yao ni viongozi hawa wanakuwa mabalozi kwa jamii.
Tusiwatume watoto kuja mjini kufanya kazi katika umri mdogo, tuwaache wabaki shule. Elimu ni bure, kwamba elimu kwanza, ajira baadaye. Akija kwenye ajira kwenye umri mdogo ni sawa unakuja kumpa mzigo huyu mwajiri, yani kwamba unakuja kumpa kazi huyu mwajiri, lakini pia ni hatari kwa mwajiri. Mtoto hawezi kulea mtoto mwenzake. Mwisho wa siku unajikuta kwamba kwanza pia haki yake ya msingi ya elimu inakuwa imekandamizwa. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza wazazi tuwajibike vijijini, tuwaache watoto wabaki shule.